Majina naitwa Absalom Mwenga. Kwanza nipende kuishukuru serikali kwa jambo la msingi ambalo imeweza kurudisha michezo baada ya maambukizi haya kupungua. Kwa tunatambua umuhimu wa michezo kwa sisi wanajamii pamoja na wananchi wote kwamba ni moja ya kitu ambacho kilikuwa kikitufurahisha na kutuburudisha kwa muda mrefu sana. Kitendo cha kufungia au kusimamisha ligi sisi imekuwa kama lockdown kwetu sisi. Kiuhalisia tuseme kwamba serikali imeathirika kwa kiasi fulani, serikali pamoja na wadau mbalimbali ambao walikuwa wamewekeza kwenye upande wa michezo wameathirika, kwa sababu unapofungia manake hakuna mkusanyiko. Mikusanyiko ndio inayoleta fedha. Sasa kama umefungia manake, kama imesimamishwa manake fedha haiwezi kupatikanika kwa njia ya soka. Kwa hiyo lazima kuna kuathirika kwa namna moja ama nyingine. Kwenye kukizi nategemea na ratiba, inaweza ikakizi, ila hofu yangu kubwa ni kwa namna timu zitakapoweza kujiendesha, kwa sababu tunaelewa kwamba timu ikiwa Kagera inapata fedha nyingi sana za mapato kwa sababu ya wananchi wanakuwepo pale, lakini unapoihamisha kuipeleka sehemu nyingine inamaanisha kwamba mtu ambapo ataona ile si timu si ya kwake, uwezo wa kwenda kuiangalia mara kwa mara unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo timu ambazo si wenyeji wa Dar es Salaam zitapoteza mapato kwa kiasi kikubwa. Sisi tumefurahi ligi kuu kurejea kwa sababu ni moja ya kitu ambacho kinatuburudisha sana.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa upande wangu mimi kama shabiki na kama mkereketo wa soka, kwa jinsi serikali ilivyoamua, imefanya jambo jema kwa nia ya kutenda haki kwenye vilabu ambavyo wapo ambao walikuwa wanategemea kuchukua ubingwa kama hivi Simba na wale bingwa watetezi hususan labda kama wale wanaofuatia ligi. Mimi nadhani serikali imefanya jambo la msingi, lakini jambo la msingi ambalo naona inaweza kawa ni changamoto labda kwenye upande wa vilabu ambavyo bado ni vinadai kwamba kwa hali ya msimu huu kutokana na hili ugonjwa wa corona imekuwa na shida sana ishi ya mapato. Sijajua kama wametenga ni kituo sehemu moja kama tulivyosikia kwamba ndugu Mheshimiwa Mwakyembe anavyosema kwamba uwanja utatumika Dar es Salaam. Sasa sijajua kwenye ishu ya mapato itakuwaje, kwa sababu asilimia kubwa vilabu vingi vilikuwa vinategemea mapato kutokana na zile mechi za nyumbani. Sasa siwezi nikajua wao watapanga vipi kuvisaidia hivi vilabu vinavyotoka mikoani, lakini nadhani serikali wamefanya jambo la msingi, labda kikubwa ndo hapo kuzingatia hilo.